Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Bi Florence Mutua ameelezea kughadhabishwa jinsi jamii na taasisi mbalimbali nchini zinawapuuza watu wanaoishi na ulemavu ilhali wana haki kama Wakenya wengine. Mwanahabari wetu Robert Malala anaelezea mengi.
Mutua ambaye alizungumza hayo mjini Busia wakati wa hafla ya kuwapa walemavu viti vya magurudumu na troli za kusukuma mizigo kwa vijana, amesema kwa licha ya watu wanaoishi na ulemavu kutengewa msaada kutoka kwa serikali, wengi hukosa kunufaika kwa kufungiwa na wazazi au jamii na kuangamia au kusalia maskini.
Nasema walemavu wanasahaulika sana, na lazima watu wakumbuke walemavu, they are part of us, ni watoto wetu, ni our sisters, our brothers, our uncles, our aunties, our mothers, our fathers. Hatuwezi wasahau. Kwa hivyo lazima tusonge na hao pamoja, hata kama wako affirmative action, lazima pia wakumbukwe kwa other levels of the government. Kwa hivyo sisi at our level kama women representatives, mimi nimesema ninunulie watu wangu at least wheelchairs, waanze kutoka nje na waweze wale wanafanya kazi wafanye kazi, kama ni watoto waweze kuweza kutoka nje pia, kwa sababu wazazi wanawacha saa zingine watoto wamewafungia ndani kwa sababu hawana mahali ya kuwawacha. Si ni kweli wazazi? Ukikuwa mlemavu, hiyo ndio mwisho wa maisha? That is not the end of life. Kuna walemavu wengi wale wametumia ulemavu wao na wameendelea kuishi maisha ya kawaida.
Aidha, mwakilishi huyo wa kina mama ametoa wito kwa wazazi kukoma kuwafungia watoto walemavu nyumbani mwao na badala yake kuwaelekeza kwa mashirika na vituo vya serikali ili kupata msaada unaofaa.
Kwa hivyo usione kama wewe ni mtoto wako ni mlemavu una give up in life. Toa mtoto. Na nimewashukuru nyinyi wazazi wale mko hapa leo kwa sababu hamjaficha watoto. Kuna watu wengi hapa Busia County bado wanaficha watoto. It was not your fault that you got a child who is physically disabled. Mheshimiwa Patrick amewaambia hiyo ni mambo ya Mungu and it is beyond you. Ukubali na ulee huyu mtoto kama mtoto mwingine na Mungu atakufungulia njia. You cannot even tell. Labda Mungu anakujaribu na huyo mtoto na kitu kingine kubwa ile amekuwekea. Lakini ukimistreat huyu anakufungia hiyo bahati alikuwa amefanya nini? Amekuwekea. Kwa hivyo mjaribu mlee hawa watoto kama watoto wetu, tuishi as a society sisi wote pamoja, na tutasaidiana kwa masomo, kwa special schools. Tutakutana karibuni na walimu wa special schools tuone haja zao na vile wanaweza saidia hawa watoto wetu. Kwa hivyo msifiche watoto tafadhali kwa manyumba.
Kuhusu athari za janga la korona ambalo limeathiri pakubwa sekta ya elimu nchini, amesema kuwa kamati mpya iliyobuniwa bungeni ili kushughulikia masuala ya elimu. Amesema kuwa kamati mpya iliyobuniwa bungeni ya kushughulikia masuala ya elimu imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa shughuli za masomo zinarejelea ifikapo Januari mwaka ujao.
Mambo ya COVID imekuja imesambaratisha almost the entire sector it's on its knees, lakini tunafanya kazi na CS Magoha na all the PSs. Tujaribu na all the members of parliament who sit in the education committee. Tujaribu tuangalie vile tunaweza haraka haraka kusaidia wananchi ndio watoto wajue wanaelekea wapi, hata kama shule hazifunguliwi mwaka, what measures are we taking to be prepared for 2021 January? Kwa hivyo hiyo kazi si kazi rahisi, kwa sababu ina involve in infrastructure na ina involve pesa mingi, lakini we are hoping that the executive will work with us tuweze kupatia hii sekta pesa ya kutosha ndio January.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Busia, Ronald Obiero, amepongeza mwakilishi huyo kwa kila amekitaja kama kutekeleza hatua itakayosaidia walemavu ambao wamekuwa wakiteseka.
Mama Florence Mutua amesimama na sisi disability wa Busia. Hizi vifaa vya leo ambao ni wheelchair ambao Mama Florence Mutua Ainga anatupa leo, zitasaidia wale watoto walemavu ambao wengine ni severe disability, na hata mkiwaangalia mtaona ni severe disability, na akiwekwa kwa hiyo kiti sasa atakuwa na uwezo wa kutolewa nje na kwenda kutembea. Busia County peke yake kuna walemavu 77,000 ambao wako katika Busia County, na hao 77,000 ni walemavu ambao wanahitaji msaada.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Kakamega ambapo mbunge